Hayo masuala ya kisheria. Kazi ya kituo cha ubia ni nini? Kazi ya kituo cha ubia kwa sehemu kubwa ni kufanya scrutinization ya mikataba, proposal, upembuzi yakinifu, kuhakikisha kwamba serikali inaingia mikataba yenye thamani, value for money. Kwa hiyo dokumenti zote za masuala ya ubia zinapitiwa na kituo cha ubia kuzisaidia mamlaka za serikali ili kusudi ziweze kufanya maamuzi sahihi. Kwa scrutinization ya pre-feasibility study, ya full feasibility study zote zinafanywa na kituo cha ubia ili kumsaidia TANESCO, TANROADS, TARURA, halmashauri na yote yule kuhusiana na uamuzi ambao atakufanya kwenye mkataba husika. Kwa kama DDC kwa mfano mlivyoona alivyotaka kuingia mkataba na mwekezaji huyo ambaye ni Mtanzania, hatua ya kwanza iliandaliwa pre-feasibility study ikapitiwa na kituo cha ubia. Hatua ya pili ikaenda full feasibility study ikapitiwa na kituo cha ubia. Alivyoanza kufanya evaluation bado ilipitiwa kituo cha ubia, na alivyokwenda kufanya negotiation ya mkataba ulipitiwa na kituo cha ubia. Lengo lake kubwa la kazi hiyo ni kuhakikisha kwamba serikali na mamlaka zake haingii mikataba yenye changamoto. Ndio msingi mkubwa. Na hii ndio historia ya kwamba sheria mlioipitisha namba 103 inayohusu ubia haijawahi kuingia mkataba mbovu katika historia yake. Akija mtu akasema kwamba mikataba ya ubia mingi ni mibovu au ina changamoto yoyote, sio iliyopata kuingiwa na sheria hii namba 103. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kuna mamlaka za serikali ambazo kwa sheria zao zinaruhusu wao kuingia mikataba ya ubia. Kwa hiyo wanaweza wakaingia ubia kwa kutumia sheria iliyoanzisha mamlaka husika, lakini mkataba huo hautokuwa wa sheria mama ya ubia. Lakini nitaka ifahamike hiyo kwa wepesi zaidi. Sasa kwa mujibu wa sheria ya namba 103 iliyofanywa marekebisho mwaka mara tatu ikiwemo mwaka jana, iliamua kwamba sheria hii mama ya ubia ndio iwe overriding, kwamba in case of any dispute ikitokea, hii sheria ndio itakuwa inafanya maamuzi. Msingi ni nini? Msingi ni kwamba mamlaka mbalimbali zinaweza au zimekuwa zikifanya mikataba ni ya ubia, lakini sio kwa sheria hii ya ubia. Na hii kwa namna moja ama nyingine imeweza kuwa inaleta changamoto kwa sababu ya kwamba sheria hii ya ubia ina provide more transparency, accountability, kuhakikisha kwamba serikali na mamlaka zake zinaingia mikataba ambayo ina thamani. Kwa nilipenda niguse jambo hilo kwa ajili ya ufahamu, kwa sababu najua critics wa masuala ya ubia wanarejea baadhi ya mikataba ambayo pengine hatukufanya vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Bunge, mwaka jana mlipitisha mabadiliko makubwa sana ya sheria ya ubia kutatua changamoto ambazo zilikuwa zikilalamikiwa sana na Watanzania na wawekezaji kwamba hii sheria ina mlolongo mrefu na hii sheria ni ngumu kufuata. Moja ya mambo ambayo mliyapitisha kwenye sheria ni kuruhusu mambo kama manne. Jambo la kwanza, kwenye kupunguza urefu, sheria ya ubia imeruhusu miradi midogo ya ubia, approvals, mamlaka ya kupitisha yote iwe ndani ya mamlaka ya serikali, yote iwe ndani ya mamlaka ya contracting authority, kwa maana ya msaini mkataba yule, kama ni halmashauri au ni TANESCO au ni TANROADS, yeye ndio atakayekuwa anafanya maamuzi ya approvals. Hii ni kwa miradi midogo ambayo ni small scale. Small scale kwenye PPP ni miradi ambayo ina chini ya dola milioni 20. Lakini pia sheria mlivyoibadilisha, mlivyorekebisha, imeruhusu kitu kinaitwa direct negotiation, kwamba ikitokea kwamba serikali inahitaji mradi kwa haraka na imeshafanya upembuzi yakinifu na kuna mwekezaji mwenye uwezo around, Inaweza ikanegotiate naye moja kwa moja kama single source bila mchakato wa competitive tendering. Hiyo ni section 15. Tatu, direct negotiation. Kwa hii inajibu changamoto ya kwamba michakato ya PPP inachukua muda mrefu. Lakini ya pili ni ile ya ku exempt competitive bidding in case mwekezaji anakuja na unsolicited ambayo imekidhi vigezo vya A mpaka G.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.